Mimi naamini Simba marekebisho ambayo wanaenda kuyafanya ni kuimarisha kikosi chao, kuboresha kwenye mapungufu, kuna kuimarisha kwa wale ambao tayari wanaonekana wamedeliver. Kufanya marekebisho au kuboresha ni pale ambapo hapako sawa palivyokuwa mwanzo, unarejesha. Alafu kuna kuongeza nguvu. Kwa hapo nadhani sajili ambazo zinafanyika kama hivyo, Kibabage eneo la kushoto kweli kama anakuja kwangu mimi waongeze midfielders. Eneo la kati alinifurahishi vilivyo tangu Ngoma aondoke, kuna vitu vyangu sijaviona pale Simba kati. Eneo la ubunifu, eneo la Yes, katika kutengeneza nafasi bado Simba alinifurahishi tofauti ilivyokuwa mwaka jana.
Ubunifu.
So kuna maboresho hayo, beki wa kati, beki wa kati Simba wanahitaji. So wanajua wao wafanye nini, walichonacho basi wakirejesha kwenye ubora wake, au kama hawana ubora basi walete mtu ambaye ataziba mashimo. Kwangu mimi ni sawa. Na Steve, naamini kwa Steven Barker. Mimi kama Justin Kessy naamini kama kwa Steven Barker sana kikubwa, kwa sababu Stellenbosch aliitoa huko chini akaileta juu.
Ana kitu
Hizi tournaments hizi sijui MTN za Afrika Kusini kabeba kama mbili, kwake sio tatizo, ila mpe nafasi, mpe nafasi, usimdai haraka, anajenga kitu.
Simba wanaweza kumvumilia. Kumbuka Simba ni kama wana pressure hivi sasa, kuna shinikizo, ni dhahiri.
Sio kama kiongozi Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi amesema hatuko sawa kiakili, afya. Sasa hapo unasema kama au hawako sawa. Simba hawako sawa. Yaani sio tu kwenye benchi la ufundi, sio uongozi, sio mashabiki. Kwa kauli nyepesi ambayo utaisema ya mtaani ambayo mimi sina, mtaani wanasema wamevurugwa. Simba wamevurugwa. Kiongozi
Ongozi.
Kiongozi ametoka amesema hivi, hatuko sawa baadhi ya viongozi, afya ya akili. Hawezi kuwa sawa. Simba ni klabu kubwa, top 5 ya klabu zote Afrika kwa ubora. Unawezaje kuwa sawa? Sio kama unanielewa. Hauwezi kuwa sawa. Azam anakugonga mara mbili. Kale, kale, huwezi kuwa sawa. Yaani lazima uvurugwe. Kwa lazima warekebishe na lazima watafanya maarifa ya kurekebisha. Yes.
Na wanasema wampe muda, na wanasema ni lazima mwachie muda kocha ili akupe kitu. Wataweza?
Uongozi lazima muwe na maamuzi magumu. Mashabiki wataleta pressure, lakini lazima viongozi muwe na maamuzi magumu. Kuna kipindi Yanga walibuma wakati wanamleta Nabi. Lakini Yanga waliamua kufanya maamuzi magumu na kubakia na Nabi. Nabi alitengeneza project, alitengeneza. So wanafyonza tu juisi sasa hizi.
Ndio.
Yanga walikamatwa mpaka Yanga Day walipigwa, sio toka sare. Kama tu sio nini qualifications zile za klabu bingwa out. Nabi alikuwa afukuzwe yule. Lakini viongozi tumegaili yupo. Si yule pale kawaachia project. Si hapo kina Dickson hao hapo. Project ile. Yaani lazima uamini kwenye hilo. Na ndio maana Folz alivyotaka kuibadilisha ile project ya haraka haraka akabuma. Ni sawa na kwamba wewe unakunywa soda huku unaitingisha gesi. Unachokuwa akifanya Folz lazima impalie.
Wanachokifanya Simba sasa hivi
Ndio wasifanye hivyo.
wasifanye hivyo.
Wasinywe soda huku wanatingisha gesi. Itawapalia, wampe muda.
Mashabiki wanaweza kuelewa hicho.
Sasa shabiki yeye anahitaji matokeo.
Ndio.
Wewe kiongozi lazima uandae utaratibu. Kiongozi ukipelekwa sana na shabiki mtashindwana. Kwa sababu Yanga pia Mbeya walipata wakati mgumu, walitakiwa wamfukuze Folz kabla wakirudi tu hapa Dar. Hawakumfukuza. Walibaki naye kama mechi mbili tatu hivi. Unaona imeshindikana ndio kwa lazima kidogo uwe mgumu namna hii. Hata Yanga kuna kipindi walitaka Gamondi asifukuzwe, lakini kiongozi ukaamua tunamtoa huyu. Walimtoa. Yes.
Kipindi hicho Yanga
Labda kwa upande wako just in case, kuhusiana na Simba Sports Club, nini ambacho wanatakiwa wakifanya wakati kama huu ambao ni wa pressure sana? Ukiangalia, ukifuata shabiki mmoja mmoja ukamuuliza, kila mtu anaongea kwake. Huyo anakuambia anahitaji sijui wachezaji, huyo anakuambia sijui benchi ya fundi, huyo anakuambia sijui uongozi. Kwa kama wewe mtu wa mpira unaiona Simba namna ilivyo, nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa wakati ili waweze kuinusuru Simba kipindi kama hiki?
Hapa sasa naongea na shabiki au kiongozi?
Hapo unazungumza na mashabiki wa kusikia hii Simba wapo wanapokwama.
Mimi natakiwa niongee ninachokiona mimi kiko sawa. Simjibu shabiki, simjibu kiongozi. Mimi kwangu naamini kwenye structure, mpangilio. Kwanza uongozi lazima ukubali hapako sawa.
Kama walivyosema wana tatizo la afya ya akili. Kwa lazima kwanza wao wajiweke sawa ili hiyo tatizo la afya ya akili liishe, kwa sababu wao ndo wanaoongoza. Yani ile backbone nzima ya Simba wameishika wao. Wao ndo wanaosajili, wao ndo wanalipa mishahara, wao ndo wanaandaa michezo, wao ndo wanasajili wa makocha, wao ndo wanaiongoza Simba. Yani kila kitu wameshika uongozi. Kwanza uongozi unatakiwa ufanye marekebisho haraka iwezekanavyo, wakae watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Uongozi wa Simba hutaki kuishi kwa mazoea. Uongozi wa Simba unatakiwa usiishi kwenye mazoea. Yaani leo hii mwenyekiti wa bodi nani? Magori. Kesho atarudi Try Again, kesho kutwa tena atarudi Magori, atarudi siyo Babra, atarudi siyo Magori, atachukua mwenyewe Mo, atarudi Try Again. Yaani all those years. Kuna jina lingine nimetaja hapa tofauti? Kuna jina lingine ushawahi kulisikia? Sasa kwanza lazima wakubali mabadiliko. Lazima wakubali mabadiliko, wasiishi kwenye mazoea. Kitu ambacho cha kwanza Mhandisi Hersi Ali Said alifanikiwa ni kusafisha mazoea Yanga. Zamani tulikuwa tunasikia kina Kifukwe, sijui nani nani, unawasikia wale siku hizi? Wapo Wapo wana nafasi yao wamepewa, wanasimama kwenye eneo lao, sio la maamuzi na vitu vyao.
Kina Msola.
Wapo. Kwanza Simba wafute mazoea, wakubali kuna pahala hapako sawa. Jana nimemsikia mwenyekiti wa mashabiki anasema hivi, Allan Okello walimtaka wao kwanza, wakashindwa kuvunja mkataba wake.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wamemchukua bure au? Yaani kwa nini Yanga wao wameweza kuvunja mkataba? Mungu nisaidie, nipe, endelea kunipa roho nzuri ya kuongea maneno mazuri.
Ndio.
Hilo shida tayari. Sisi tulimtaka, kwa hiyo
Ndio.
Yani kwa hiyo yani kwani RS Berkane walivyomtaka Chama walimchukua bure? Al Ahly walivyomtaka Miquissone walimchukua bure? Sasa kwa yani wewe yani kwa hewe ulimtaka Okello, kwa hiyo
hela zikuwepo.
Asante Mungu kwa uvumilivu. So kwanza juu hapako sawa.